Asante sana, asante sana. Majina yangu ni Prophet Daktari Victor Kanyari. Nashukuru kwa sababu ya
So yes, ladies and gentlemen, I'm so disappointed today as we are here explaining to people that TikTok si kitu nzuri na TikTok sio kitu mzuri ya watu kufuatilia. Yani tuko hapa ku discourage the youths, especially wale ambao wako Kenya ambao wametegemea maisha yao kwa TikTok. We are every day telling them that there are a lot of people who are used to TikTok ambao maisha yao imekuwa miserable na wengine wamepoteza maisha yao kupitia TikTok, mpaka wale ambao tumewazoea ambao tumewajua ambao walikuja live kabisa kwenye kioo na kutuambia ya kwamba shetani ameingia kwenye TikTok to harvest souls.
Shetani ameingia TikTok.
Guys, I'm so shocked to see a well-known pastor kutoka Kenya ambaye huyu pastor ana jina lake maarufu ambalo watu walikuwa wamempea hapo kitambo awali, ambalo alikuwa anaitwa pastor wa 310, that Pastor Kanyari. Pastor Kanyari sahii ameingia TikTok. Pastor Kanyari ameingia TikTok na mbwembwe sana, na baada ya kuingia TikTok ameanza kukashifu wale watu ambao wanakuja na kusema ya kwamba TikTok sio nzuri. So guys, I'm going to read some statement from the Pastor Kanyari ambazo alikuwa ameongelelea kuhusu TikTok, na anasema hivi: nani alisema eti TikTok ni mbaya? This is pastor speaking, si mimi. Huyu ni pastor ameandika. Nani ama si kuandika, ameongea. Nani amesema TikTok ni mbaya? Mimi nashangaa TikTok ni mbaya kwa nini? Hata TV ni mbaya kama mnasema TikTok ni mbaya. Na wale wahubiri wote ambao wanasema TikTok ni mbaya na wakisema TikTok ifungwe, hata TV zifungwe pia hali kadhalika. Yani huyu pastor anatuambia kwamba TikTok ni nzuri na TikTok sio mbaya, na basi anakashifu wale watu ambao wamekuja na kusema ya kwamba TikTok ni mbaya na kusema ya kwamba wale ambao wanasema TikTok ni mbaya basi waseme ya kwamba TV stations pia nazo ni mbaya. Kwa hivyo TV stations zifungwe haraka wepesi sana, kwa sababu kama TikTok ni mbaya, basi television stations pia ni mbaya. Guys.
Tap tap your screen, tap tap your screen, tap tap your screen, tap tap your screen. Tap tap your screen. Niko karibu kuanza kupeana message ya leo ama mahubiri ya leo. Tap tap your screen, tap tap your screen, tap tap your screen. Tap tap your screen, tap tap, double tap. Double tap. Njoo tu, njoo tu pokee, no problem. Kuja tu DJ. Enda pale kwa Shara na kupatia, no problem. We pita tu direct. Yeah.
Guys, that's our pastor. That's our pastor ambaye anajiita Prophet of 310, Prophet Kanyari kutoka Kenya. Na akaendelea basi hapo, there's a certain day ambayo huyu the same pastor aliingia kwenye mtandao wa TikTok na akaingia live. Ile live watu ambao washahusika kwa TikTok ama wanajua watu ambao kwa TikTok wanapenda sana kuingia live, na huku kwenye hizi lives ndio huku ambako watu wanapewa ma lions, wanapewa hizo ma roses, wanapewa pesa, wanapewa ma gifts. So this guy went on to the live na akaanza hapo, akaanza kusema hivi. I'm quoting whatever the pastor said. This is what he said. Tap tap guys tufike 2K. Tap tap guys tufike 21K. I'm sorry. Tap tap guys tufike 21K tafadhali. Tap tap. Asanteni sana. The guy said. Yani alikuja akaambia watu kwamba wa tap tap screen ili wafike 22,000, 21, na alafu akawapa shukran ya kwamba asante sana. Wale wanaongea vibaya waache waongee vibaya, lakini mimi naamini ya kwamba kuna watu hapa wanahitaji kubarikiwa na maombi. Yani alikuwa na encourage watu ya kwamba those people who are talking bad and about the TikTok, let them going on talking about it, but yeye yuko pale ili abariki mtu fulani na maombi. Sasa unashangaa yeye yuko pale kubariki na watu na maombi, lakini sasa vile anavyoendelea na maombi, yuendelea na maombi akiambia watu ya kwamba they have to tap tap the screen so that they can pay the pastor. Ha. Pastor ambaye alikuwa akifunza watu jinsi gani ya kutoa ushuhuda. The same pastor ambaye tunaongelelea hapa ni pastor ambaye alikuwa anafundisha watu hapo awali ambao walimilikwa na jicho pevu kutoka K10, ya kwamba alikuwa anafundisha watu kutoa ushuhuda ili ikinaendapo ikifika Jumapili awaende wakatoe shuhuda za uongo.
Unaonekanaga sana hivi kweli?
Brother na sister yangu tu.
Wanaonaga. Fanya hivi, unaongea mambo ya
Nikaona kwa TV, nikatuma SMS ya shida yangu, ukaniambia nikuje Tuesday ama niseme Wednesday. Ukaniambia nikuje Wednesday, nikakuja.
Ukanitabiria.
Utasema hata nimehudhuria ibada zote ya Tuesday na ya Wednesday, sijawahi ona ibada kama hizo, ibada ambazo watu wanaitwa majina na wanatabiriwa mambo yao. Mimi nilikuwa na shida gani? Sikuwa na kazi. Pia hata kazi ni ya muhimu. Sikuwa na kazi zaidi ya miaka 6, nimeishi kufanya kazi ya nyumba. Ni sawa tu, unaona kama unaonekana kweli, unanielewa?
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Patience. Mi niliona mtumishi wa Mungu kwa TV akasema mwenye ako na shida atume SMS ya shida yake. Mi nilikuwa nimekaa miaka 6 bila kazi.
Bwana asifiwe, Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Samuel. Mimi nilikuwa nimefungwa na maroho ya pombe.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe kanisa tena. Kwa majina ninaitwa Ronald huko, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nilikutana Bwana sifiwe. Bwana sifiwe.
Nikwambia macho si lazima uniangalie.
Bwana sifiwe, Bwana sifiwe tena. Kwa majina ninaitwa Ronald huko. Nilisikia, niliona mtumishi kwa TV wakati nilikuwa nikitazama kipindi ambacho ilikuwa ikiendelea. Wakati huo nilikuwa nimeshikwa na ugonjwa ya kiuzazi. Wenye wananisikiza kwa siku ya leo, ninawaambia inasemekana Rose Muhando aliimba kwamba ati uoga wako ndio maskini wako, ndio maskini wako.
Guys, that's just an example of this pastor. I know a lot of people who hawapendi sana pastor kwa criticized. Now we are not criticizing this pastor, lakini tunaambiana ile ukweli, ile kitu ambayo iko, kwa sababu ni kitu ambacho kimejitokezea na hatuwezi tukanyamaza. Hatuwezi tukaona ya kwamba pastor ambaye anaaminika ama pastor ambaye kuna wafuasi wengi sana nchini yapotosha wafuasi ama yapotosha wananchi ama yapotosha vijana. Na ukishangaa zaidi wamama zetu ama wasichana zetu na madada zetu, wale wengi wao ndio maana wanapenda kudanganywa, na wengi wao wanapenda kukashifu sana, sio wote, lakini wengi wanapenda kukashifu na kutetea mapasta watapeli kama hawa. Nitamuita tapeli kwa sababu gani? There's no way that pastor unaweza ukaingia TikTok na ukaanza kuitisha sadaka kwa watu wa kutumia 310 ukiclaim ya kwamba unaenda ukawaombee, na hiyo 310 ndio sadaka ambao wanafaa walipe ili maombi yako yakafanye kazi juu yao. There's no way that wewe pastor utaambia watu wa kutumia gift kwenye TikTok ama utaambia watu ya kwamba wakufuatilie kwenye TikTok wa kufollow ili mradi waweze kupata uzima wa milele. There's no way that we, yani a lot of things ambazo zimekuonyesha kwamba you are not real. And if you are not real, don't try to make yourself real, upotoshe watu wengi. A lot of people that are following up on this guy, and I'm very much sure a lot of people that are going to criticize, because watu wengi sana once ukiongelelea ukweli kuhusu certain pastor watakwambia ya kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndio ya judge. You are not judging the pastor, but whatever you are doing, tunaongea ile kitu ambayo iko, ile kitu ambayo iko wazi. And guys, this is KG Chipande. Guys, please make sure that you subscribe, like and share the video.
Tap tap your screen, tap tap your screen, tap tap your screen, tap tap your screen. Tap tap your screen. Niko karibu kuanza kupeana message ya leo ama mahubiri ya leo. Tap tap your screen, tap tap your screen, tap tap your screen. Tap tap your screen, tap tap, double tap. Double tap. Njoo tu, njoo tu pokee, no problem. Kuja tu DJ. Enda pale kwa Shara na kupatia, no problem. We pita tu direct. Ya.